Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Sleep paralysis ni tukio la ajabu sana. Mtu anapokuwa amelala mwili wake huonekana kufa ganzi kiasi kwamba anajihisi hawezi hata kunyanyua mkono. Aghalabu hali hiyo inapotokea, maana yake ni kwamba aliens wanamchukua mtu huyo kupitia kwenye paa la nyumba yake aliyolala hadi mawinguni katika ndege yao ya UFO. Ndani ya ndege wanaulaza mwili wa binadamu juu ya kitanda cha upasuaji na kumfanyia upasuaji ili kusoma biology iliyotumika kumuumba mwanadamu na kujua kwa nini sisi tuko tofauti na wao. Baada ya hapo wanamrudisha mtu huyo kitandani kwake ambapo atalala usingizi wa kawaida hadi asubuhi. Atakapoamka hatajua kama alifanyiwa upasuaji. Katika historia ya vitu hivi na maajabu yake, UFO na aliens zimerekodiwa kwenye majalada ya historia tangu enzi na enzi ya vizazi vilivyopita vya binadamu. Kwa takribani miaka 50 sasa tangu serikali mbalimbali duniani na watafiti walipoamua kulishughulikia suala la UFO na kutafuta majibu ya maswali kuhusiana na asili yake, hasa ni nini na tija au madhara yake kwa binadamu ni yapi. Lakini hakuna kati ya hao waliokuja na majibu ya kuridhisha ama majibu rasmi kuhusiana na suala hilo. Kitabu kimoja kinachoitwa The Report of Identified Flying Object cha mnamo mwaka 1955 kilichoandikwa na Lupa kimeelezea mamia ya matukio ya kuonekana kwa UFO duniani, kikiandika shahidi mbalimbali za ukweli kutoka kwa marubani wa majeshi mbalimbali pamoja na wanasayansi mbalimbali ambao walitoa ushahidi kuhusu kuwaona viumbe hao wakiwa huko angani. Shahidi nyingi zimethibitishwa, lakini mpaka sasa kisa cha Zimbabwe kimeacha maswali kadhaa ambayo pengine hayana majibu rahisi. Kuna aina nyingi za aliens, wapo wanaojihusisha na masuala ya siasa, wengine teknolojia, wengine katika ulimwengu wa 4D. Mfano aliens waitwao Alpha Draconians. Hawa wanataka kutawala ulimwengu kwani wanadai ulimwengu ni mali yao na wao wameishi miaka mingi kuliko sisi binadamu. Kuna aliens waitwao Negumaki ama Gnomopo. Hawa ndio aliens wameinspire filamu ya Hollywood Independence Day. Walitembelea dunia kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1989 na wanateka binadamu na kufanya majaribio ya mind control, na ni moja kati ya aliens less ambao serikali kubwa duniani zinawaogopa. Wachambuzi wa mambo ya anga walishaandika ripoti nyingi kuhusu viumbe hawa ambao huja duniani na kurudi angani. Swali ni je, viumbe hao wanaishi katika sayari gani? Usikose makala hii ya aliens na mwendelezo wake, na pia vile vile WhatsApp ni HMG Africa. Tukiendeleza mwendelezo wa makala hizi za aliens na UFO. Leo ni mwanzo, sasa tumerejea.